Baadaye mji mzima unakujua kujua kidogo, baadaye unakuwa kama badiri, kila mahala unajulikana kama mwezi mwangavu. Almar'u kalhilali wa dhawihi yuwafi tamama shahr thumma yaghib. Mwanadamu ni kama mwezi na mwangaza wake. Mwezi mwandamo unaanza kidogo kidogo, hamna anayejua, mtu ule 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 ule, ndio yale sasa tunaanza. Bwana, kuna mtoto kama unasikia sikia kelele hapo, kama kuna mtoto mgeni, ni wewe ni alhilalu, umekuwa mwezi mwandamo. Lakini yuafi tamama shahr, unakamilika kwa mwezi mkamilifu, thumma yaghib, kisha unaenda zake, unapotea. Ndio mimi na wewe, unakamilika, kila mtu anakujua, alafu ukishafukiwa basi, shafukiwa, zama zako zimekwisha. Ukishafukiwa kila kitu chako kimefika mwisho. Ukishafukiwa ni kuulizwa uliishije hapa duniani. Ukishafukiwa ni kutazama mahusiano yako baina ya wewe na Mungu wako, baina ya wewe na watu. Ndiyo malengo ya kuishi duniani, ni mahusiano makubwa baina ya wewe na Mola wako. Ndio pale kwamba ndio dunia hiyo. Ni marhala ya ngapi? Ndio maana sema pale, anasema, namalizia, Mtume anatuambiaje? Hii ni hadithi tulikuwa tunaenda nayo. Ad-dunya matiyatun lil akhirah, dunia ndio kipando cha kupanda kuelekea akhera. Tumbo la mama haikuwa matuia ya akhera, udongo haukuwa ni matuia, ni hatua tumepita, haikuwa ni kipando cha akhera. Mimea haikuwa ni kipando cha akhera, lakini dunia ikapewa jukumu na wewe uitumie. Ukiitumia dunia itakutumikia, eh? Lakini ukiitumia kwa ajili ya Mungu, sharti itakutumikia. Ukitaka ikutumikie dunia itakutumikisha. Uzuri wa dunia, wewe ujitahidi ikutumikie, na ili ikutumikie jitumikishe kwa Mwenyezi Mungu. Dunia utaona raha yake. Siku moja hapa nilitoa mfano wa tajiri. Yule tajiri mimi namjua, aliniambia ratiba zake, nikasema huyu ni mtumishi, huyu anatumikia dunia, huyu ni mtumishi wa dunia. Ile ratiba yake mbaya sana. Yule anakunywa maziwa tu kwa sababu appetite hana, kwa sababu ya ubize. Kwa hiyo yeye chakula chake sehemu kubwa maziwa tu, na yale maziwa ni ili apate haraka ya kwenda kufanya majukumu mengine. Maana ana magari mengi, shamba magari si 150, si mia ngapi huko, eh? Na ana miradi mingi chungu nzima alikuwa huyo bwana. Namuuliza, wewe unalala saa ngapi? Asa bwana, mimi nalala saa 8, saa 9. Lakini nategesha alarm saa 10. Nikisikia muadhini naamka. So kama anaamka aenda kuswali, anaenda kwa shughuli zake. Hivyo hivyo duara lake ni hivyo hivyo. Nikasema sasa huyu ni tajiri au ni mwenye mali? Unajua kwa tofauti ya tajiri na mwenye mali. Tajiri anafurahi, lakini watu wengi wana mali na zile mali zinawatumikisha, zinawatuma kwamba lala saa 9, amka saa 10, na usipofanya hivyo sikutaki. Mswaleni Mtume Muhammad. Sasa mtu mmoja akasema maneno, nasiru ila al-ajali fi kulli saa wa ayyamuna tutwa wa hunna rawahilu. Sisi nasiru ila al-ajali fi kulli saa, tunauendea mauti, tunaenda kwenye mauti yetu katika kila saa. Hapa tumekaa masaa fulani, masaa yote hayo sekunde zake zinatupeleka kwenye ajali zetu, kwenye vifo vyetu. Yani uweke kumbukumbu yako kwamba nasiru ila al-ajali fi kulli saa, tunakwenda kwenye akhera yetu, kwenye vifo vyetu katika kila muda unaokaa. Sekunde imepita, Jua kaburi limeshasogezwa. Kana hii kumbukumbu, kifo kimevutwa karibu. Lakini wa ayamuna tutwa wa hunna rawahil, na masiku yetu yamekunjwa kunjwa. Haya masiku ya dunia tunaoishi nayo yamekunjwa kunjwa, nayo ni vipando pia, au nayo pia nakwenda kasi. Tumekunjiwa masiku, na ndio vipando tunavyopanda kuelekea pia akhera. Ukiambiwa kwamba dunia kupeleka akhera ni hizi siku, we angalia zilizotufanya, na mwendo ulishaanza zamani. Mimi na wewe, mimi umeshakuja sana hapa, lakini sio yule wa ile miaka ya nyuma, sio ile miaka ya nyuma. Nimeshavunjwa. Al-ayyamuna al-ayami tutwa, masiku yangu yamekunjwa. Wahunna rawahil, nayo ni vipando, nayo yameshaleta athar. Sio mimi peke yangu, alhamdulillah. Hata nyinyi kila ninavyowaona sio wale. Na Mwenyezi Mungu vitambulisho vyake vya kwamba siku zinafanya kazi ameweka usoni, mahala ambapo unapapenda sana binadamu, ndio kaweka matangazo yake kwamba huyu ana umri miaka mingapi hapa, na hakuna namna ya kuficha hapa, na watu wote wanaangalia umri hapa, angalia kwenye za miguu, ni hapa, ana umri wa miaka mingapi hapa, angalia hapa. Na twafanya jitihada kubwa, tunavaa body tight. Vijana wengi wanavaa body tight, mtu mzima kikavaa body tight. Alafu sio hivyo tu, anavaa suruali ambayo kuivua kwake uwe na bisibisi na nylon, yani ile kuivua kwenyewe kunapoteza muda kwenda akhera. Dunia unaitumia vibaya kwenye kuvua suruali. Lakini yote ni jitihada kwamba hutaki watu wakuone kwamba masiku yamekwenda, masiku yamekunjwa kwako, lakini Mungu naye akamwambia hutaniweza, nakuwekea hapa. Huku kote unaonekana kijana, lakini hapa sasa Mwenyezi Mungu ni Raufu Rahim. Na unajua kwa nini kaweka hapa? Alishakuambia usujudu kwa kutumia hapa kwa tumbo la mama kule, unakumbuka eh? Sijida yako iwe hapa, uswali. Na hapa ndo kwenye heshima kubwa hapa. Binadamu ni hapa. Na ndio maana mtu anaweza kupoteza masaa mengi kazi yake tu kutengeneza nyusi, kufanya hivyo. Unapoteza muda. Tengeneza akhera yako. Alafu hapa akaja akasema hapa, lam nara mithla almauti. Asema lam nara mithla almauti haqqan kaannahu, hatujawahi kuona kitu kibaya, kitu cha ajabu mfano wa mauti. Kwa haki hayo mauti, kaannahu ni kama vile hayo mauti, idha ma takhattatuhu al-amani al-amali batilu, idha ma takhattatuhu al-amali batilu, yani kile ambacho kinachopita, kinachopitia mauti yakipitia, kile ambacho mauti yamekipitikia katika matarajio yangu, hayo matarajio yote yanaharibika na kuwa batil. Ndio almautu yahulu baina almar'i wa maalihi, mauti yanapita kati ya mtu na matarajio yake. Mtu anatarajia nilime sana mashamba, niwe sana tajiri, lakini mauti yanaweka katikati yake na mipango yake. Ndio Mwenyezi Mungu alivyotuwekea. Yote ni mipango na ni maamuzi yake. Hamna anayependa kufa au kuna anayependa? Hakuna. Hata Bibi Aisha alimwambia Mtume, walakina nakrahul mauta, kisisi bwana tuchukia sana kifo. Mtume anambia isiwe hivyo. Muumini anapotolewa roho, bushira biridhwani llahi taala wa maghfiratihi, anapewa bishara Ya rehma Mwenyezi Mungu na msamaha wake. Falaisa shay'un ahabba ilayhi mimma amamahu, wakati huo hamna kitu anachokiona ni bora akakipenda sana kuliko kile anachokiona mbele yake muumini. Lakini ndio maana mauti sisi tukaambiwa kwamba ni tuhfatul mu'min, ni kama zawadi kwa muumini, lakini pale sasa anapokukuta, sio kabla. Muumini anapokutwa na mauti wakati ule anakufa, hakuna kitu kinachomfurahisha kama kufa wakati ule, sio kabla. Wakati ule hamna kitu kinachomfurahisha kama kufa. Na unajua kinachomfurahisha ni nini? Alidhani duniani kuna starehe, lakini pale anakutana na vitu ambavyo hajawahi kuviona. Unajua Ibn Mas'udi katika kile kitabu cha At-Tadhkira cha Imam Qurtubi kuna maneno ameandika pale kwamba anasema maiti muumini hatoki roho mpaka afike malaika, yule malaika amwambie inna Allaha yukri'uka bisalam, Mungu anakusalimia. Sasa kuna raha kama hiyo ha? Na yote hiyo ni kwa sababu kuonyesha mauti ni msukosuko mkubwa, ndugu zangu. Kwa nini kutumwe malaika maalum akwambie bwana wasalimiwa? Kuna nini? Ina maana ungeachwa hivi hivi ungekuwa kwenye wakati mgumu sana. Tujiandae na kufa. Lakini hapa mwisho akasema kwa sisi, kwa vijana, akasema fama aqabaha tafrita fi zamani siba, kwamba ni ubaya uliopo wa kufanya maasi katika zama za ujana. Umeona imeenda kidogo tofauti eh? Maasi si ndo ananoga wakati wa ujana, lakini fama aqabaha tafrita fi zamani siba, ni ubaya ulioje kufanya maasi, kuharibu maisha. Kufanya maasi kuharibu maisha, kupetuka mipaka katika zama za ujana. Wa kaifa bihi washaibu fi ras nazilun, na ni vipi we hivyo na hali ya kuwa uzee, mvi kwenye kichwa ni zenye kuja, zenye kufika. Hapa nakueleza kwamba ujana inabidi utumike vizuri sana. Ukiharibu ujana, achilia mbali kwa ajili ya akhera, uzee utakusumbua, kwa sababu uzee mara nyingi ni jalala la takataka za ujanani. Kama kwenye uzee, kama ujanani ulikuwa unavuta bangi, ndio maisha yako ya kila siku bangi, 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 bangi tu. Kwenye uzee utapata tabu. Sigara nyingi sana ujanani, uzee itajibu. Zinaa nyingi sana ujanani, kwenye uzee itajibu. Lakini starehe nyingi sana ujanani, kwenye uzee ndo matokeo. Kwa hiyo huu ujana huu watakiwa kuendewa kwa step, kwa umaridadi mkubwa sana. Ukiuharibu kwenye uzee utapata tabu. Lakini upande wa kiakhera, mzee ambaye ujana wake ulipita vizuri, yale mambo ambayo atashindwa katika ibada, yani alifanya ibada sana ujanani, alafu kwenye uzee kashindwa zile ibada na anatamani kuzifanya hawezi, analipwa, unapata bonus. Yani ukiswali kwenye kiti nayo ni mzee, lakini ulikuwa ujanani unaswali sana eh? Basi kule kuswali kwenye kiti unahesabika kama umesimama. Tarawehe huiwezi tena wakati wa mwezi wa Ramadhani, unahesabika kama unaswali tarawehe. Ndio ile wala asri innal insana la fi khusri, wanadamu wote kwenye kupungua, kwenye hasara, illa alladhina amanu wa amilu salihati. Au uzuri huku inna khalaqnal insana fi ahsan taqwim, tumemuumba mwanadamu kwenye umbile zuri kabisa, kamilifu wa umbile. Thumma radadnahu ila asfali safilin, Kisha tukamrejesha, mrudisha kwenye umbile la chini kabisa. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, ila wale ambao wameamini na wakatenda matendo mema, falahum ajrun, hawa na malipo ambayo hana mwisho, yasiyotindika, ana malipo hayakatiki. Huyu ambaye alitenda mema ujanani. Kule kwenye Swawi ndivyo alivyotafsiri, akaweka ile hadithi ya Mtume tusawe. Kwamba Mtume kasema kwamba yule ambaye kwenye ujanani, uzeeni ameshindwa kufanya ibada, lakini ujanani alikuwa akifanya sana vizuri, basi huku una bonus. Sasa labda tuulizane sisi ambao tuna mpango wa kuanza ibada kikamilifu tukiwa wazee, hapo sasa inakuwaje? Ambao wenye mpango wa kuanza ibada kikamilifu wakiwa wazee, yani unaanza ibada wakati Mungu ataka ustaafu. Kwa sababu vile kulipwa bonus sisi kustaafu kule, ile ni pension ya mafao ujanani. Sasa wewe utalipwa nini? Ulikuwa huwezi kufunga, kwa huwezi kufunga, lakini ujana wote ulikuwa unafunga, unalipwa. Sasa utalipwa nini na wewe ndo unaanza? Yaani wewe unaanza kuswali umekaa juu ya kiti. Umeanza kuswali unakaa unanyosha miguu. Tusiswali swala za kustaafu, za wastaafu. Hivi una nguvu, una kiposhen chako, nafasi ya nguvu uliokuwa nayo, badilika ndugu yangu. Kote huko tumeona kuanzia mwanzo tumepitishwa, tumepitishwa, tumepitishwa. Sasa katika hii dunia kwenda akhera pia tunapitishwa. Tunapelekwa na Mwenyezi Mungu akhera. Tumezungumza kwa urefu ili kuyaelewa, lakini mwisho tusema tarahal ani dunya bizadi minatuqa. Tarahal ani dunya bizadi minatuqa. Fa umruka ayamun tuaddu qalailu. Jitahidi uondoke katika ulimwengu na andao. Tarahal, tafaal, bimaana jitihad. Jitahidi uondoke kutoka kwenye huu ulimwengu bizadi minatuqa, na andao linalotokana na uchamungu, maandalizi, mzigo unaotokana na uchamungu. Fa umruka ayamun tuaddu qalail, umri wako ni siku ambazo zinahesabika chache mno. Ukitoa umri wa ujana, umri wa ujana ni miaka mingi sana, karibia 12, 15, umri wa utoto 15 bado hujaeleweka vizuri duniani, hata mwenyewe hujaanza kuona hiyo dunia vizuri, hata mpaka 20 bado hujachanganya. Wachache ndio wanachanganya, miaka 20 anachanganya changanya kama wakina Messi sio wakina nani, Lakini naye sasa hana raha kucheza tu mpira. Anaenda kambini, akitoka kambini anarudi kucheza mpira, basi ndio shughuli zake. Lakini unaona anavyojitahidi kwenye shughuli yake. Ukiona wewe unamshangilia sana mchezaji, jua akajitahidi. Na wewe jitahidi na lako, watu wakushangilie. Na lako bwana ni akhera. Kama ni mtu wa ilmu, jitahidi watu wakushangilie, soma sana upate wanaokushangilia, sio kwa ajili ya kushangiliwa, lakini ushangiliwe uwe na mafanikio makubwa. Kuna mtu anacheza mpira vizuri, anafunga magoli, jua huyu kajiandaa halali, huyu anatwalii kweli kweli mpira. Wewe twalii mambo ya Mungu ndo lako, fanya mutwalaa wa kutosha, tukushangilie. Mwenyezi Mungu atuafikishe. Tumalizieni na hapo, tarahala ani dunya bizadi minatuqa fa umruka ayamun tuaddu qalail, kwamba tujitahidini kwenda akhera kuiacha dunia tukiwa na andao la nini? La uchamungu. Kwa sababu umri wako, umri wangu mimi, masiku machache sana, yanahesabika tu masiku machache sana. Na haswa siku hizi kuna kitu mimi nakisema sana shekhe, nikiseme tu, Kuna gazeti moja la Uingereza linaitwa Alphabet. Huu mwaka 2021 mwezi Januari tarehe 2 wametoa habari inatisha sana. Inasema kwamba masaa haya tuliokuwa nayo sio 24. Siku zimepungua. Lakini sisi hatuambii siku zimepungua. Tunasema siku zimepunguzwa. Na nani? Na huyo alitupangia masiku. Na hii ni nini kwenye Uislamu? Ni kiyama. Hakuna raha tena. Mmoja tu hapo wakati tunaingia msikitini alikuwa ananiambia, unajua nimekuja Dar es Salaam Januari tu, sasa hivi mwezi wa 5. Sasa tukuambie hiyo ni hadithi ya Mtume. La taqumu saa hata tatakaraba zamanu. Kiyama hakitatokea mpaka masiku yawe nakaribiana. Mtu asiyependa habari hii ukimwambia hivi asema kwa sababu tuko busy siku hizi. Kwa sababu tuko busy, yaani anapotezea ili hii habari isiendelee. Hakuna cha ubize. Sasa hata usipokuwa ubize, tumegundua kwamba siku zinaenda tu. Hapo hamna pa kukimbilia, ni siku zimepungua. Kama zimepungua, umri nao umepunguzwa sana. Kama umri umepunguzwa, kaburi liko karibu sana. Kama kaburi liko karibu sana, fatarahal ani dunya bi zadi tuqa fa umruka ayamu tuaddu qalailu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, tujalie min alladhina sami'u alqawla. Mwisho ni washukuru kwanza, niombe radhi kwa kuzungumza muda mrefu, kwa sababu watu wana mambo yao. Mtu mwingine kusikiliza kwa muda mrefu anakereka, na tunaomba radhi. Lakini la pili ni washukuru kwa kunisikiliza pamoja na huo muda mrefu. Kwa sasa sisi wasemaji, shekhe anajua ukarimu mkubwa kusikilizwa. Kwa mmenikirimu na Mungu atawakirimu. Na Mwenyezi Mungu awatengenezee maisha yenu, ajalie kheri dunia yenu na akhera pia. Allahumma ya musahila kulli sa'bin shadid wa ya mulayyina qaswati alhadid ya man amruhu kullu yawmin fi sha'ni wa amrin jadid akhrijna jami'a min halaq alkarb wa dhiq ila wusa'il faraj wa balaj tariq bika nadfa'u ma nutiqu wa ma la nutiqu wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
Lakini nataka kuuliza, tumefurahi au tumeelewa? Nauliza tena jamani, tumefurahi au tumeelewa? Shekhe katumia muda mrefu sana, tena kidogo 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 kidogo. Lengo lake si kutufurahisha, alitaka tutoke msikitini tuna Mungu ndani ya mioyo yetu. Sasa kama umekaa umesikiliza kuburudika, umeburudika, utaondokea kuburudika. Na ndio watu wengi wa zama za leo, yastamiuna almauidha wa hum la yattaizun, wanasikiliza lakini hawaonyeki kitu chochote. Ni vibaya kweli kweli. Hii darasa shekhe kaipeleka kiajabu, kwenda hatua hatua hatua, tulikuwa nini, tulikuwa nini, tulikuwa nini, tulikuwa nini, tulikuwa nini, tukatoka hatua hii tukafika hapa, tukatoka hapa tukafika hapa. Lakini yote hayo asema hatuna khiari, au kama wewe una khiari sema una khiari, hakuna. Lakini yote haya alikuwa anataka shekhe tumuelewe Allah. Dunia ni upumbavu mtupu, lazima tumfahamu Mwenyezi Mungu. Ndio maana ya shekhe kutupeleka vile tulikuwa hivi, tulikuwa hivi, tulikuwa hivi, wiki kadhaa tukawa hivi. Yote hayo ni kwamba mtu aweke akili, ajue kwamba yeye ana Bwana anayemwendesha.
Ukijua hivyo, akikutuma utatumika, akikukataza utakatazika. Ile unaenda hovyo manake ni kwamba hujajua, lakini kutojua kwako hakutakusababisha usiwe ndani ya mamlaka yake. Mwenyezi Mungu atunusuru sana. Pale awali pale jamani, nilisema maneno ni riziki, tena ni riziki nzuri. Mmeelewa sasa? Ni riziki nzuri au mbaya? Riziki nzuri kweli kweli. Shekhe, Mungu akulipe na akutawilishe. Maana kwa kweli ni mauidha ambayo yanaburudisha alafu yanachoma. Yanachoma kweli kweli, yani unajitathmini, unajua mimi ni kitu gani? Kama huna hiari unaendeshwa, unangoja nini sasa? Lakini mwisho hapa Shekhe asema tubadilikeni ndugu zangu. Kwa yote haya ulivyokuja msikitini unarudi hivyo hivyo, utakuwa mtu wa ajabu kweli kweli. Na hiyo ni dalili ya kwamba tayari ushaanza kuangamia.